Mimi nitakuwa na muda wa kuongea zaidi siku ya kufunga maonyesho haya kwa sababu ya muda, na najua kwamba mgeni wetu rasmi na wewe umebanwa na muda, nitasema machache sana. La kwanza kukushukuru sana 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 Dr. Jafo kwa kutenga muda wako kukubali kuwa na sisi na kutembelea mabanda yetu, na tumekusikia ulivyokuwa unawatia moyo. Tunajua umemwakilisha makamu wetu wa rais. Tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi hapa leo na kuwapongeza sana washiriki wote, na hasa NACTVET, ATE na wadau wote ambao wametusaidia kuandaa maonyesho haya, ambayo kauli mbiu yake ni kuimarisha ubora na umuhimu wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa uzalishaji wa wafanyakazi mahiri Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaacha mambo mengi ambayo nilikuwa nataka kuyasema. Maana ya NACTVET na sheria imeelezwa vizuri sana na ndugu yangu Mrisho Mpoto. Sina haja ya kurudia. Taarifa kuhusu maonyesho haya imeelezwa vizuri sana na mtendaji mkuu pamoja na mwenyekiti wa baraza. Ninachoweza kusema ni kwamba kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha NACTVET, sasa jukumu la kusimamia vyuo hivi linashikiliwa na NACTVET kama taasisi huru ambayo yenyewe haiendeshi mafunzo. Kwa kazi yake ni kusimamia ubora na kuhakikisha kwamba kweli tunapata wahitimu ambao wanaweza kuajirika na kujiajiri. Na hili ni swala kubwa sana sasa hivi kwenye nchi yetu, kwa sababu swala kubwa linalozungumzwa sana ni ajira, na ajira ina sura mbili. Moja, unavyomwandaa kijana aweze kuajiriwa, na pili, uchumi unavyopanua fursa kwa ajili ya kuzalisha ajira. Tunajua serikali inafanya juhudi kubwa chini ya Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba tunavutia uwekezaji wa ndani na nje, kuzalisha ajira nyingine nyingi zaidi, ikiwa ni pamoja kwa mfano na mradi wa gesi Lindi ambao utazalisha ajira chungu mzima. Sasa uchumi utazalisha ajira, kazi yetu ni kuandaa waajiriwa. Tunajua jitihada kubwa zinafanyika kukuza utalii. Watalii wazidi kuwa wengi, mpaka sasa hivi asilimia kubwa watalii wanaenda upande mmoja wa kaskazini. Tunataka watalii wengi zaidi ambao tunawapata na watawanyike nchi nzima, nako itazalisha ajira. Tunahitaji watu ambao wako tayari kuzichukua ajira hizo. Kwa kazi ya NACTVET ni kutusaidia kuhakikisha kwamba vyuo vyetu hivi vinakuwa tayari kwa ajili ya kuzalisha watu ambao wataenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitasema mambo matatu ya haraka haraka. Kwanza, pamoja na kazi ambayo NACTVET inafanya na itaendelea kufanya, na kwa kweli imeanza vizuri. Mimi binafsi nawapongeza na matumaini makubwa, hasa kwa kongamano mlilofanya hapa kwa kushirikiana na waajiri, ili mjue kweli mahitaji ya waajiri. Bado tutafanya tracer study, maagizo yalishatolewa na itaendeshwa na wizara kuangalia vyuo vyetu hasa VETA, baada ya kuwafunza wanaenda wapi vijana wale, wanaajiriwa na nani, na waajiri wao wanaridhika kiasi gani na elimu tunayoitoa. Kwenye huduma ya ukarimu, tunataka tuangalie kama VETA kweli wanafundisha ukarimu, wanaoendesha mahoteli wanaona umuhimu kiasi gani wa kuajiri watu waliotoka katika vyuo vyetu vya VETA na vyuo vingine vyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisikia ukiuliza pale kwamba hatuwezi kuhakikisha kwamba waajiri kweli wanachukua watu waliosoma kwenye vyuo vyetu. Hatuwezi kuwalazimisha. Tunachoweza sisi ni kuandaa vijana wakidhi mahitaji yao. Kwa hiyo nadhani Dr. Mbondo yuko hapa, kama kuna changamoto uje unione. Tracer study ianze, iwatest. Sasa hivi ni rahisi kuchukua simu za wanafunzi waliohitimu kuangalia wako wapi, wameajiriwa na nani, na kwenda kwa waliowaajiri na kuwauliza maswali, kwa sababu tunachukua fedha za wazazi kwa ajili ya kuwaelimisha vijana hao. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba elimu tunayowapa na ujuzi tunawapa kweli unaenda kuwasaidia kuajiriwa. Kwa tracer study hiyo isichelewe, ianze, Na kabla haijaanza presentation ifanyike pamoja na wataalamu mbalimbali, tuone kweli maswali relevant yanaulizwa. La pili kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni la mikopo. Limeimbwa kwenye utenzi. Kama mnavyofahamu, bado serikali inajitahidi kuangalia namna ya kupanua wigo wa mikopo. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mikopo ya elimu ya juu imeongezwa. Tulikuwa tunatumia bilioni 464 65, sasa tunaenda mpaka bilioni 570. Lakini elimu ya juu tunataka tuone kwenye vyuo vya ufundi napo tunaweza kiasi gani kuunga mkono jitihada za wazazi. Kwa hiyo bodi ya mikopo sheria inawaruhusu, tumewapa kazi kujipanga kuona tutakwendaje. Lakini nashukuru jitihada zikiongozwa na katibu mkuu wa wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuwasiliana na mabenki. Tayari NMB Bank imeshakubali kutoa bilioni 200 kwa ajili ya mikopo, na tutajitahidi tuone tunaelekeza vipi katika elimu ya ufundi. Jitihada hizi zitaendelea, lakini tukiwa na tracer study itasaidia sana mabenki kutoa hela. Kwa mfano, tukaona kwamba chuo cha utalii kinapozalisha wahitimu wanaajiriwa haraka, na tukaona rekodi yake ni nzuri, itakuwa rahisi sana kwa taasisi za fedha kupeleka mkopo pale, kwa sababu wanajua hawa wakimaliza wataajiriwa, watarudisha fedha hizo. Kwa hiyo narudia tena swala la tracer study tusicheleweshe. La mwisho, mgeni rasmi, Zanzibar. Kwanza nawashukuru sana wenzetu, tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Swala hili wala si swala la muungano kikatiba, lakini undugu wa damu huu hauhitaji sheria. Tunashirikiana na tunamwona naibu waziri, kwa kweli nakushukuru sana, vuka maji kuja huku na la kwenu mkiwa nalo tualike, tutakuja. Sasa mimi nani nikatae mwaliko kwenda Zanzibar? Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili hii ofa kwamba twende Zanzibar naipokea kwa mikono miwili. Namuona Mheshimiwa Kipanga ananiangalia kwamba sio mafia tena. Sasa najua Mheshimiwa Mtaka amekuwa mkarimu sana kutukaribisha siku zote. Naomba hili tutalizungumza, tuweke mkakati, tutaongea na bodi namna ya kwenda Zanzibar, kwa sababu tunavyoweza kuimarisha umoja wetu, sio kwa sababu tu ni katiba au sheria, ni kwa sababu tu wamoja inaonyesha kweli muungano wetu unatokana na kitu kinatoka moyoni, haitokani na katiba na sheria tu, inatokana na undugu wa damu. Mimi kama waziri nitajitahidi kuongea na wenzetu tuone tuje Zanzibar tupate maorojo kidogo na kula wale samaki wazuri wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli hadhari anakuhitaji wewe.